Irene Apollo anasononeka kila anapotajiwa masuala ya uzazi. Ni mkazi wa eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta, na amekuwa kwenye ndoa kwa miaka 10 sasa. Kila siku ikiwa ni kumbusho la kutoweza kupata mwana atakayesemekana kukamilisha ndoa yake, japo mumewe yungali na imani kuwa baraka itakuja. Maswali ni mengi zaidi kutoka nje.
Afadhali wewe mimi na mtoto, wewe wengine wangezaliwa blanketi wakajifunika. Nyie hata hamna maana yoyote. Sasa ilikuwa nasikia uchungu sana.
Ni mmoja kati ya kina mama wengine 20 kutoka kaunti ya Taita Taveta, japo wakikutana changamoto yenyewe inakuwa nyepesi, wamebaki na mzigo mgongoni mwao wa kujaribu kujibu maswali ya jamii kuhusu ni kwa nini hawana mtoto, pasi na ufahamu kuwa sio kwa hiari yao.
Kuna wale wanakuambia hata huwezi kushika mtoto wao kwa sababu unaweza vunja shingo, you don't have experience ya kushika watoto. At times kuna wale unataka ushike watoto wao ama umtume mtoto, ataweza kuwa hataki ushike watoto wake.
Emily Wambui amekuwa kwenye ndoa yapata miaka 18 sasa bila ishara yoyote ya mwana. Utafiti wa madaktari ulimpa ufahamu wa kujua kuwa alikuwa na ugonjwa wa fibroids. Safari yake haijakuwa nyepesi.
Kuna wamama saa zingine ukikaa nao kulingana na vile wanaongea, unaona tu huyu yani ni wewe, ni kama anakuongea wewe, lakini vile hawezi kukwambia kwa sababu hauna mtoto. Hizo vitu yani hata sijui niseme nini, zimeni hurt sana.
Japo hakuna takwimu mwafaka kuhusu idadi ya kina mama wanaokabiliwa na changamoto hii, unyanyapaa umekuwa mwingi mno, huku mbunge wa Mbita Millie Odhiambo mwaka 2015 mwezi Aprili alifikisha mswada bungeni ambao umepatikana na mushkil.
Unfortunately, when it went to the Senate, it was rejected. So it has been brought to the Mediation Committee. They have issues that they're being reasoned from the Senate, because Honorable Senator Sijeni also had a reproductive health bill, which is like touching almost on what Mheshimiwa Millie Odhiambo has.
Wakiweza kupasisha miswada ambayo itasaidia, labda inaweza kuwa si mimi leo, but somebody else ambaye anapitia ile hali inapitia, ako nyuma yangu, anaweza kusaidika na hii hali.
Wengi wanamkumbuka Mwende aliyedhulumiwa na mumewe kwa madai kuwa hangeweza kupata mtoto, wanaume wakibwaga mzigo huo na kuelekeza kidole cha lawama kwa wanawake.
You see, after they went separate ways, Jacqueline moved on, and Jacqueline now is pregnant. She's expecting a baby. But because of that anger that came, was caused by all that, I mean, it was hard, I think, for him to accept that, she can move on.
Kina mama hao wakiletwa pamoja na shirika la MAK ili kukumbuka kuwa hawako peke yao na pia kupewa mwelekeo na kujiendeleza kimaisha. Itakuwa vigumu sana kukabiliana na unyanyapaa kila pale swala la ukosefu wa mtoto linapoibuka ikiwa kutakuwa hakuna sheria madhubuti ya kukabiliana na swala hili. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.